Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Nikataka tushare somo ambalo leo Mungu ametupa kwa ajili ya kupona siku ya leo. Kwa maana kichwa cha somo kinasema faida za wokovu. Watu wengi wanadhani kuokoka ni hasara. Watu wengi wanadhani kuokoka ni kupoteza muda. Nataka nikwambie kuokoka ni faida. Biblia inasema jambo la kwanza, mtu akiokoka kinatokea kitu gani? Au faida gani inatokea? Jambo la kwanza, mtu anapookoka anasamehewa dhambi zake zote. Hata kama aliua, hata kama alichinja, hata kama alimwaga damu, hata alifanya nini, alifanya, alibaka, alizini, yani anasamehewa dhambi zote. Ukisoma kitabu cha Isaya 1:18, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, Bwana atazitakasa zitakuwa nyeupe kama theluji. Jambo la kwanza, Mungu anakusamea dhambi zako, anakuosha unakuwa mweupe kama theluji. Hiyo ni ahadi kutoka kwa Mungu. Jambo la kwanza, unasamehewa dhambi zako zote. Na asikukumbushe mtu yoyote kwamba wewe ulikuwa ni hivi, mtu wewe ulikuwa ni hivi. No, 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 no. Bwana amekusamehe dhambi zako zote. Jambo la pili, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza pale mpaka 14 hivi, anakuambia kwamba nitakubariki. Okay. Ameahidi baraka nyingi kuanzia 1 mpaka 14 pale. Nataka nikwambie, baada ya kuokoka na kusamehewa dhambi zako, Bwana ameahidi kukubariki. Baraka ni sehemu ya maisha yako kabisa. Baraka ni sehemu ya maisha yako kabisa. Maisha mazuri, good life ni sehemu ya maisha yako kabisa. Sehemu ya kuwa na nyumba nzuri ni sehemu ya maisha yako kabisa. Kuwa na gari nzuri ni sehemu ya maisha yako kabisa. Kuwa na afya ni sehemu ya maisha. Yaani vitu vingi vinavyoitwa utajiri au kubarikiwa ni sehemu ya maisha yako kabisa, kwa sababu umekubali kumpokea Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, na pia amekusamehe dhambi zako, na pia jambo la tatu, ameahidi kukubariki na kukuinua sana. Lakini pia ukisoma Biblia inavyoendelea, ninaweza nikutamkia vitabu vingi, lakini niseme zile point. Kuna nyingine anasema hautakufa kizembe, utaishi ili uyasimulie matendo ya Mungu aliye hai. Mipango ya wachawi, mipango ya waganga iliyopanga we ufe, hautakufa kizembe. Lazima uishi ili uyasimulie matendo ya Mungu aliye hai. Lakini point nyingine ni kwamba amekupa, baada ya kuokoka amekupa mamlaka juu ya pepo wabaya na nguvu za giza. Power devil, power of devil. Amekupa mamlaka juu yake kuitisha na kuibomoa na kuisambaratisha. Lakini pia kuna ahadi nyingi amekupa, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, kwamba utabarikiwa katika ardhi hii uliyoikanyaga, katika nchi ambayo upo, iwe upo wapi, uwe wapi, Mungu ameahidi kukubariki na kukuinua sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Nimetamani tushare somo hili, lakini ni refu sana somo hili, nimekuelekeza kwa ufupi sana. Mungu akubariki. Yule anayetaka kusupport huduma, anatamani kuona huduma hii inafika mbali. Mimi pia ni mwimbaji, mimi pia ninatamani, nina vitu vingi natamani nivilete kwenu, yaani nipate kamera nzuri. Ya, pia mimi kuna vitu ambavyo sitaki kuvizungumza hapa, lakini kuna vitu vingi Mungu amenipa vizuri, napo unaweza ukatamani kusupport. Nikupe namba hizi, mtumishi wa Mungu, 0756 56 8003, 0756 56 8003. Unaweza ukatamani kusupport kwa huduma yangu. Natamani, sio maono yangu haya niliyopo hapa. Hapa nipo ofisini kwangu. Sio maono yangu haya. Hapa ni kweli nipo ofisini. Ni ofisini kwa Pastor Nyundo, lakini sio maono yangu haya. Natamani kufika mbali. Nina vitu Mungu ameweka ndani yangu vingi. Mimi ni mwimbaji, nimesema. Nimekupa hiyo challenge, ni kitu kimoja, lakini kuna vingi vingi ni Mungu amenibebesha ndani yangu. Mungu akubariki. God bless you. Amen.